Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji, awali ya yote naomba nikukaribishe hapa tulipo. Tupo kwenye kijiji cha Majalila, wilaya ya Tanganyika, na kijiji hiki ndio kinachohodhi makao makuu ya wilaya ya Tanganyika. Na hapa tulipo tuna mradi wetu mkubwa, mradi wa maji kijiji cha Majalila, ambao mradi huu ni miongoni mwa miradi mikubwa 10 iliyotekelezwa katika wilaya ya Tanganyika. Na jambo la kufurahisha zaidi kwamba mradi huu umetekelezwa na kukamilika chini ya awamu hii ya 5, na unatoa huduma kwa wananchi wa kijiji cha Majalila kwa 100%, kwa maana kwamba zaidi ya wananchi 5,000 wa kijiji hiki wanapata huduma ya maji safi na salama kutokana na mradi huu. Lakini kwa maana ya taarifa za kimkataba, Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji, ni kwamba mradi huu ulikamilika na kuanza kufanya kazi rasmi mwaka 2017 na ulipata fursa au ulipata bahati ya kuzinduliwa na Mwenge wa Uhuru wa mwaka 2017. Lakini Mheshimiwa Naibu Waziri, kwa maana ya gharama za mkataba wa mradi huu ulikuwa na phase mbili, au kwa maana ya contract mbili. Ulikuwa na contract ya kwanza ambayo ilihusisha shughuli za mabomba pamoja na civil works, ambapo vituo vya kuchotea maji 12 viliweza kujengwa, ujenzi wa matenki mawili kwenye kitako cha mita 6 yenye ujazo wa mita za ujazo 90, yaani kwa maana mawili mita za ujazo 180. Lakini kulikuwa ulihusisha utandazaji wa mabomba, mtandao wa mabomba katika kijiji chote cha Majalila, na fezi hii iligharimu fedha za Kitanzania shilingi 525 milioni chini ya mkandarasi Upendo Group ambaye aliingia kipindi hicho mkataba na halmashauri ya wilaya ya Mpanda, yani kabla RUWASA kuanzishwa. Lakini contract ya pili ilihusisha ufungaji wa nishati ya umeme jua kama ulivyoona kwenye chanzo pale chini, ambapo tuliweza kufunga nishati ya umeme jua yenye uwezo wa kuzalisha kilowati 28.8 ambayo sasa ndio inatuwezesha kupampu maji kutoka kwenye kisima mpaka kwenye matenki. Na pampu tuliyofunga pale ni pampu kubwa kidogo, ina uwezo wa kupampu mita za ujazo 38 kwa saa katika kimo mpaka kuja kufikisha kwenye matenki. Na kimsingi ile contract ya solar pekee ili pamoja na pampu na accessories nyingine iliweza kugharimu shilingi milioni 178. Kwa hiyo kwa ujumla wake, matokeo ya ujumla mpaka mradi huu unafanya kazi mpaka sasa hivi unauona umegharimu kiasi cha shilingi milioni 703. Na mpaka sasa hivi hata wananchi nadhani mashahidi, mradi huu haujawahi kuwa na changamoto, unafanya kazi vizuri. Na mradi huu ni sample tu, kwa maana ya kulingana na ratiba yako ilivyo, tuna changamoto kidogo ya kijiografia, ungekuwa na muda wa kutosha ndio kupeleka hata Karema, Kamjela, sema mbali sana kutoka hapa. Kwa hiyo naomba tu kwamba mradi huu uwe ni sehemu kama representative ya miradi mingine yote katika wilaya ya Tanganyika ambayo inafanya kazi vizuri. Lakini katika zoezi la uendeshaji, Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji, kwa maana ya RUWASA Tanganyika kushirikiana na mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Mpanda, ili kuweza kukidhi matakwa ya sheria ya usambazaji maji namba 5 ya namba 5 2019, tuliweza kuhuisha ile CBUSO kwa uso ambayo ilikuwa inafanya kazi hapa na kuweza kuunda CBUSO ambacho ndio chombo ambacho kilipo kimeundwa kisheria kwa maana ya wajibu wa kuweza kusambaza maji kwa wananchi kwa kushirikiana na RUWASA. Na kwa maana ya kuanzia ile operation ya COWSO mpaka operation ya CBUSO, mambo yanaenda vizuri sana. Na CBUSO ambayo inafanya kazi hapa imeweza kutii vile vigezo vyote vya kisheria, tumeshaisajili kwa maana ya kwamba tayari imemwajiri mhasibu, imemwajiri na fundi. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Waziri, labda tukutoe hofu kwamba huduma zote zinazochangiwa hapa za maji zinachangiwa kwa mujibu wa sheria namba 5 ya usambazaji maji ya 2019, lakini vile vile gharama wanaochangia wanachangia shilingi 20 kwa ndoo kwa wastani wa uniti moja shilingi 1000, ambao kulingana jinsi ambavyo tumefanya analysis za kitaalamu, sio analysis za kitaalamu tu, kwa kushirikiana na wananchi hao wameridhia kuchangia shilingi 20 kwa ndoo ya lita 20, ambao gharama hizo zimeweza kukava gharama za uendeshaji, yani kwa maana ya kulipa wale mafundi pamoja na wahasibu, lakini gharama nyingine ndogo ndogo za uendeshaji pamoja na gharama za matengenezo. Lakini sio hilo tu, pamoja na gharama za depreciation, kwa sababu tunaamini kwamba huu mradi ili usije ukawa kuwa white elephant, lazima kesho na kesho kutwa likitokea lolote, kama tunavyojua kwamba serikali ikisha invest kwenye miradi ya maji itakiwa ijiendeshe. Kwa hiyo hilo hapa tunalitekeleza kwa asilimia 100%. Lakini Mheshimiwa Naibu Waziri, kama nilivyokueleza mwanzoni kwamba hili ni eneo la makao makuu ya wilaya ya Tanganyika. Kwa hiyo tumeweza kuomba pesa kwa ajili ya kupanua huu mradi ili uweze kufikia Kitovu cha makao makuu ya wilaya Tanganyika ambapo kuna taasisi mbalimbali, kuna nyumba za wakuu wa idara ambao tumeweza kuomba kiasi cha milioni 147, na tunaishukuru serikali kwamba tulivyoomba tuliweza kupata response mapema, kile kiasi tumekipata, na tumeshatangaza zabuni ya mabomba na tushasambaza quotation. Hivi tarehe 12 ya mwezi huu wale watu wa viwandani wanaweza kusubmit, na kulingana na schedule yetu tulivyoipanga mpaka mwezi wa 10 eneo lote la makao makuu ya wilaya Tanganyika kwa maana ya nyumba za wakuu wa idara pamoja na taasisi zote zitakuwa na maji ya kutosha bila ubabaishaji.